Nakutangazia habari njema. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyeteswa na kusulubiwa juu ya msalaba hadi kufa, leo ni siku ya tatu, amejifufua mwenyewe, hayumo tena kaburini. Hii ni Pasaka, na hawa ni waimbaji wa kwaya maalum ya Pasaka kutoka kanisa la African Inland Church lililopo katikati ya jiji la Mwanza, mtaa wa Makongoro. Wanajulikana kwa jina la kwaya ya AIC Mwanza Town Choir. Shangilieni! Hakika nderemo shangwera ya Pasaka ndio inavuma kutoka jiji la Mwanza. Makerubi nikiwa nimeweka kambi hapa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Yesu Kristo mwana wa Mungu amefufuka, yuko hai na dunia nzima inashangilia. Zile sadaka za kuteketeza zimekomeshwa na damu ya Yesu. Waimbaji, shangilia! Basi nakuletea uhondo mzuri kabisa. Hawa ndio waimbaji wanaojulikana kwa jina la Mwanza Town Choir iliyoanzishwa toka mwaka wa 1959. Wameziona Pasaka nyingi sana, wana mambo mengi ya kuzungumza na kuimba kulisifu jina la Yesu. Jina langu naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki, nikiwa na mpiga picha wangu Hamisi Mwege. Tupo jijini Mwanza tukisherehekea sikukuu ya Pasaka na waimbaji wa Mwanza Town Choir. Na hivi sasa nawapisha na wimbo wao mzuri walioandaa katika kusherehekea Pasaka ya mwaka huu. Karibuni waimbaji.
Amefufuka Yesu, tuimbe haleluya, ameshinda mauti, hakika yuko hai. Amefufuka Yesu, tuimbe haleluya, ameshinda mauti, hakika yuko hai. Tushangilieni sote, Mwokozi Yesu kafufuka, leo siku ya furaha, Bwana Yesu ndiye mshindi. Tushangilieni sote, Mwokozi Yesu kafufuka, leo siku ya furaha, Bwana Yesu ndiye mshindi. Haleluya.
Mshindi. Tushangilieni sote, Mwokozi Yesu kafufuka, leo siku ya furaha, Bwana Yesu ndiye mshindi. Haleluya.
Hakika tushangilieni wote, Yesu Kristo mwana wa Mungu yuko hai, amefufuka kweli kweli, hayumo tena kaburini. Dunia imempata mkombozi mmoja. Jamani, waimbaji shangilieni! Hakika mtazamaji wa TBC1, hii ni kwaya maalum ya Pasaka ikikujia kutoka ndani ya kanisa la African Inland Church lililopo mtaa wa Makongoro hapa jijini Mwanza, sambamba kabisa nikiwa na waimbaji wanaojulikana vile vile kwa jina la kwaya ya AIC Mwanza Town Choir, moja ya kwaya ya kale kabisa hapa Afrika Mashariki, wakiwa wamefanya uinjilishaji mkubwa kabisa Afrika Mashariki, hata ng'ambo ya bara la Afrika wameweza kuvuka na kuleta habari njema ya Yesu Kristo mwana wa Mungu anayeokoa. Shangilieni tena, Kristo amefufuka. Haya, hivi sasa mtazamaji, nimkaribishe mwenyekiti wa kwaya hii aweze kusema neno kuhusiana na tukio kubwa la kufufuka kwa Mwokozi wa dunia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu sana mwenyekiti. Mwenyekiti amependeza kweli kweli, mtazamaji. Haleluya, haleluya, Mwokozi amefufuka.
Bwana amefufuka.
Amin.
Amen.
Jitambulishe kwa mtazamaji, unaitwa nani?
Asante. Majina yangu ni Emma Moses Mashauri. Kwa neema ya Mungu mimi ndiye mwenyekiti wa AICT Mwanza Town Choir.
Tuelezee furaha kubwa dunia nzima inashangilia tukio la kufufuka Mwokozi wa dunia Yesu Kristo. Kwaya yako imefurahia vipi tukio hili?
Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Ninarudia tena, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Tulipata mialiko mingi hapa tu ndani ya nchi, lakini hata nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kuhudumu wakati wa sherehe hizi za Pasaka. Lakini mipango ya Mungu nje ya nchi ilikuwa ni Kenya, sehemu za Kitale.
Nje ya nchi ilikuwa ni wapi kwanza? Wapi huko?
Huko tuna wapendwa wetu wengi ambao walipenda mwaka huu pia tushirikiane nao katika Pasaka ya mwaka huu. Lakini niseme nini? Ninaishangaa mipango ya Mungu, ninaushangaa wema wa Mungu. Kwa nini? Ikampendeza tena Mungu kwamba hapana, tuwepo hapa Mwanza, tuwaite TBC hawa kwa namna walivyo, kwa upana wao na ukubwa wao wa usikivu na uonekanevu wao, kwamba huduma hii iweze kuonekana hata mbali zaidi ya mipaka tuliyokuwa tumesema tunakwenda. Tungekuwa Kitale, ni watu wa Kitale, ni watu wa Eldoret ambao wangeweza kunufaika na huduma yetu. Lakini leo tunazungumzia Tanzania nzima, tunazungumzia East Africa. Mpo kwenye satellite nadhani, tunazungumzia maelfu na mamilioni ya watazamaji ambao wanaiona huduma yetu na furaha yetu ya kumtangaza Kristo akiwa amefufuka siku ya leo.
Ndio, ndio. Kongo wanatuona vizuri.
Kongo wanatuona, duniani wanatupata.
Duniani kote wanatupata.
Tuseme nini kwa Bwana? Tunarudisha sifa na utukufu kwake ambaye amelifanikisha hili.
Mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa kwaya ya AIC Mwanza Town Choir akiwa amesema neno. Mimi nakushukuru sana mwenyekiti.
Asante.
Mungu akubariki. Bado tuendelee kuongea. Leo ni siku ya kuimba, kumshangilia Yesu Kristo amefufuka kweli kweli.
Asante sana.
Haya.
Amina.
Amesema neno kuhusiana na mwaliko TBC1, shirika lako la umma la utangazaji la umma, tumeweza kualikwa katika jiji hili la Mwanza. Lengo ni kuinjilisha kwa mamilioni ya Watanzania, mamilioni ya wana East Africa ama Afrika Mashariki na duniani kote. Tuko kwenye satellite angani, tunaonekana dunia nzima. Hivyo habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai zinahubiriwa kisasa kabisa na kumfikia mtazamaji kwa wepesi kabisa popote duniani. Na hivi sasa nawaachilia waimbaji hawa walete habari njema ya kuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu hayumo tena kaburini, ameshafufuka katika wafu, chimbuko lao waliolala katika mauti. Mimi nimekombolewa, si unaniona? Nimekombolewa na Yesu Kristo kwa damu yake iliyomwagika juu ya msalaba. Shangilieni!
Waimbaji shangilieni! Hakika Yesu Kristo mwana wa Mungu amefufuka kweli kweli, yuko hai, hayumo tena kaburini. Wanawake walidamka asubuhi na mapema na wakatuletea habari njema ya kuwa Kristo amefufuka. Jamani, tushangilie tena. Unaona mshumaa wa Pasaka unang'ara kabisa kama unavyoona mtazamaji, ukiashiria Kristo ndiye jua la haki, Kristo ndiye mwanga na nuru ya dunia hii. Yeye amejifufua mwenyewe kwa ajili ya kazi moja ya kuja kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Ile hali tena ya kwenda kutoa makafara kwenye mapango, kwenye miti mikubwa na kwenye miembe mikubwa, sasa imefutwa na damu ya Yesu Kristo, na sasa tunategemea Yesu Kristo ndiye mwokozi wa kila kitu. Na hivi sasa nimkaribishe moja ya mkongwe wa kwaya hii aje kutoa shuhuda za kwaya ya AIC Mwanza Town Choir. Naam, kama unavyomuona mtazamaji, kapendeza kabisa na suti yake. Jitambulishe kwa mtazamaji, unaitwa nani?
Ninaitwa Charles Mahalu. Ndio.
Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani, Mzee Charles Mahalu?
Nimejiunga na kwaya hii tangu 1966.
Jamani, tumpigie makofi. Ameziona Pasaka nyingi kabisa. Kwaya yako iko hewani ikitazamwa na mamilioni ya watu Afrika Mashariki na duniani kote. Pengine unaweza kusimulia vipi, kutoa shuhuda gani za sikukuu ya Pasaka? Mmeona Pasaka nyingi, mlikuwa na sherekea kutokea miaka 1959.
Ni kweli. Kwa uzoefu wangu tangu nikae kwenye kwaya hii, mara nyingi sana tabia za makanisa ya AIC huwa zinahitaji kupata wageni waimbaji kwenye makanisa yao. Na sisi tumekuwa na bahati ya kukaribishwa sehemu nyingi sana za makanisa hayo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini nafikiri maana yao ni kwamba wanapopata kwaya mpya ya wageni, hata wale ambao sio Wakristo wa kanisa lile huwa wanakuja kusikiliza tu nyimbo za wageni hao. Lakini katika kufanya hivyo wanajikuta wamekwisha penda uimbaji wa wageni na pia wanapenda kuingia sasa kanisani na wanakuwa ni Wakristo wa makanisa, alafu baadaye wanaamini na kuwa Wakristo wa kawaida.
Mmetembelea Kenya. Kenya mmefika sehemu gani hasa katika kipindi cha Pasaka kama hiki mkihubiri, na nini miujiza ambayo Yesu aliwaonesha mkasema jamani, Pasaka hizi ama Pasaka hii Mungu ametenda hiki?
Kwa kawaida Kenya tumetembelea sehemu nyingi sana, lakini nianze na pale Nairobi Ziwani. Tumeitwa mara nyingi tu, tumekwenda kuhudumu pale wakati wa Pasaka, lakini pia tumekwenda Eldoret na Kitale na sehemu za Machakos, sehemu za Mombasa huko tumeshafika tukaimba katika nyakati za Pasaka. Na katika kufanya hivyo basi watu wengi walibarikiwa na wengi walimpokea Bwana Yesu kwa kutokana na uimbaji wa kwaya yetu.
Kuna kipindi fulani mmekutana hata na rais mstaafu wa Kenya Daniel Arap Moi. Pengine unaweza kuzungumziaje mheshimiwa huyo, alikuwa anawapenda kiasi gani na alikuwa na upenzi gani na kwa yenu?
Ni kweli ilikuwa sio rahisi kufika kwa mzee yule, lakini yeye kwa sababu alikuwa ni Mkristo wa AIC, mara nyingi sana ametuita kwenda pale Kabarak ambapo ndipo alikuwa anakaa katika kanisa lake ambalo ni kubwa kabisa na ni zuri.
Kabarak ni maeneo ya wapi hapo?
Kabarak ni sehemu za Nakuru. Iko sehemu ya Nakuru pale ndio alipokuwa anaishi kwenye sehemu yake ya makazi. Kwa hiyo mara nyingi tumehudumu pale katika nyakati za Pasaka hata nyakati za Christmas. Na watu wengi walikuwa wanahudhuria na kuja kusikiliza nyimbo za AIC Mwanza Town Choir.
Na nyakati hizo za Pasaka, ziwe za Christmas, mlikuwa wakati mkiwa katika kuhubiri kwa njia ya uimbaji, watu walikuwa wanawapokeaje? Ama hata Mheshimiwa Rais mstaafu wa Kenya Daniel Arap Moi alikuwa anawapokeaje, anawaonaje?
Kwa kweli ni swala ambalo ni la ajabu sana, kwa sababu mzee yule alikuwa anatupokea, yani na sisi tunajifiri kama ni wageni wa heshima sana, maana alikuwa anatupa hata escort ya magari ya serikali. Tunapelekwa na magari ya serikali kwa escort kubwa, watu wanashangaa hawa ni wakina nani. Lakini kwa kufanya hivyo ni kwa sababu ya Yesu tu. Sisi hatukuwa na kitu cha kufanya zaidi au kuonekana kwamba ni wanani. Ni kwa sababu mtu yule alimpenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo hayo maescort ya serikali tulikuwa tunayatumia kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo.
Sisi hatukuwa na jinsi nyingine.
Uko live moja kwa moja na TBC1, kipindi hewani ni kwaya maalum ya Pasaka. Unawaambia nini watazamaji wa TBC katika sherehe hizi za Pasaka ambapo tunaadhimisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo na Mwanza Town Choir?
Basi watu wa TBC ninawaomba basi wawe wanakuja kutuchukua nyimbo zetu za makanisani na kuwatangazia watu ili kwamba watu waweze kuzisikia, na kuna wengine wasiomfahamu Bwana Yesu watasikia vizuri na watarudi kwa Bwana Yesu.
Amina. Mzee Mahalu, mimi nitarudi kwako baadaye, bado tunaendelea kusherehekea Pasaka, utatusimulia mambo mengi kuhusiana na kwaya yako.
Asante sana.
Haya mtazamaji, huyu ni mzee mkongwe, mzee Mahalu, yeye toka miaka ya zamani kabisa, mwaka 60 na ngapi? 62? 66 alijiunga na kwaya ya AIC Mwanza Town Choir. Ameziona Pasaka nyingi sana, ana shuhuda nyingi sana kuhusiana na kwaya hii kongwe. Hii kwaya inafahamika Afrika Mashariki, Kenya kule wanawajua vizuri kabisa, hata nyimbo zao zinapigwa pale kwenye studio, kwenye radio TBC. Hata kule Kenya nyimbo zao zinapigwa vizuri kabisa kwenye station ya radio ya taifa ya KBC pamoja na televisheni KBC Television. Na waimbaji ndio hao naona bado wanaendelea kuitangaza jina la Yesu, Yesu Kristo mfufuka. Tumshangilie Kristo. Haya, nimkaribishe, najua mtazamaji wangu una hamu ya kuwasiliana na waimbaji hawa katika Pasaka hii. Nakaribisha namba za simu ziweze kutolewa kwako, na wewe unayotazama waimbaji hao una chochote wapigie simu, una salamu za Pasaka, una chochote kile unataka nyimbo zao, basi ni fursa. Nimkaribishe mwenyekiti. Karibu mwenyekiti, wape mawasiliano watazamaji. Unatazamwa na mamilioni ya watu duniani, ukiwa umependeza kabisa katika Pasaka ya mwaka huu, tukimtukuza Yesu Kristo kupitia vyombo vya habari, television, tukitangaza kupitia mtandao ya digital. Mtazamaji anayekutazama ana hamu kuongea, tumpe fursa mtazamaji aweze kuongea na kwaya yako, aweze kununua hata DVD zenu, CD zenu, aweze kuwashauri pengine, aweze kuwaalika pengine. Hebu wape namba walao mbili za simu sasa hivi wanapotutazama Kenya kule wanawatazama na wanawapenda sana. Waweze kuwaalika na kuwapongeza na kuwatakia baraka za Pasaka.
Asante. Namba zetu ni 0754 813969. Huo ni mtandao wa Vodacom, lakini pia tunapatikana kwa Airtel kwa maana ya 0784 813969.
Alikuwa ndo anaandika wakati unataja zile namba, hebu zirudie tena.
Asante. Vodacom ni 0754 813969, au kwa Kiingereza wasiojua Kiswahili ni it's 0754813969. Kwa Airtel ni 0784 kumradhi 0784813969. Vivyo hivyo it's 0784813969.
Okay. Mimi nakushukuru sana, umeshazipata namba zako, tutarudi kwako baadaye. Haya. Mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa kwaya hii ya AIC Mwanza Town Choir akiwa ametoa nambari za simu. Popote unapotazama kipindi hiki unaweza ukawasiliana moja kwa moja na waimbaji hawa kwa njia ya simu, kwa kuwapigia, kwa kutumia ujumbe, ukaongea nao, ukahitaji pengine unataka DVD zao, CD zao za miaka ya kale kabisa toka mwaka 1959 ukiwa umeanza kuimba, wanazo, unaweza kuwapigia na wewe ukazipata popote ulipo duniani bila tashwishi yoyote kabisa. Na hivi sasa nawapisha na wimbo wao mwingine. Leo ni sikukuu ya Pasaka, leo ni sikukuu ya kumshangilia Yesu Kristo tukisema haleluya, haleluya, Yesu Kristo mwana wa Mungu amefufuka, hayumo tena kaburini.
Hakika mtazamaji, siku ya tatu kama ilivyoandikwa, Yesu Kristo mwana wa Mungu amefufuka, yuko hai, wala kamba za kuzimu hazikuweza kumfunga mwana wa Mungu. Amefufuka, shangilieni! Na hawa haya kabisa. Mtazamaji, unaimba na kwaya mashuhuri Afrika Mashariki ikijulikana kwa jina la AIC Mwanza Town Choir. Melody tamu kabisa, nyimbo za zamani, biti zao tin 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 tin. Toka mwaka wa 1959 kwaya ilipoanzishwa, biti hizi zinanikumbusha mbali sana. Pasaka ya mwaka huu nasikia nipo mwaka wa 1959 au miaka 60 hivi, ndio napo mawazo yangu nimerudisha nyuma kidogo, nikipata starehe ndani ya moyo wangu. Mtazamaji, hivi sasa naongea na waimbaji wakongwe kabisa wa kwaya hii ya AIC Mwanza Town Choir. Hivi sasa namkaribisha mwimbaji mkongwe, namfahamu kwa jina moja, Mama Mashauri. Mama Mashauri, karibu mbele hapa. Kapendeza kweli Mama Mashauri, ana hadithi nyingi kuhusiana na Pasaka hii. Aleluya, aleluya, Yesu Kristo mwana wa Mungu amefufuka.
Amina.
Jitambulishe kwa mtazamaji wa TBC1, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Esther Mashauri.
Mama Esther Mashauri, wewe ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nilijiunga na kwaya hii AIC Mwanza Town Choir mwaka 1974.
Jamani, mpigeni makofi. Oh, vizuri sana. Hongera sana kwa kazi nzuri ya kumtumikia Mwenyezi Mungu toka mwaka 1974. Leo tuko karne 21, Mungu amekuweka hai. Hiyo ni shukrani kwa Yesu.
Amina, jina la Bwana libarikiwe.
Hebu tuelezee Pasaka za zamani mlikuwa mnasherekeaje?
Kwa kweli Pasaka za zamani tulikuwa tunasherehekea kwa kuwepo hapa katika kanisa letu la Makongoro, lakini kwa miaka mingi tulishiriki kwa kuwa makanisa ya nje, mikoa mbalimbali, sehemu ambazo tulialikwa kwenda kuhudumu katika mikutano ya Pasaka. Na huko tulifanya huduma hii ya uimbaji.
Ni huduma gani ambazo nazikumbuka miaka hiyo 1970 mlianza na pengine ukashuhudia Kristo amefufuka katika maisha ya watu?
Hiyo miaka ya 70 kwa kipindi nilipojiunga na kuendelea, kwaya ilikuwa na utaratibu hata wa kufanya uinjilisti nyumba kwa nyumba, hasa nyakati za Pasaka, ule mkesha wa kuamkia Jumapili ya Pasaka na siku za Krismasi. Na kwa kufanya hivyo tulitembelea miji mingi tukishuhudia neno la Mungu na kuimba, na watu wengi walimwamini Kristo na wakaokolewa.
Nini ambacho hutakisahau katika kazi yako hii ya kumtumikia Mungu ukiwa na waimbaji wa Mwanza Town Choir?
Kitu ambacho sitakisahau, nakumbuka mwaka 1976 tulikuwa tukiwa kule Wundanyi, Mombasa, katika mikutano ya Injili. Wakati huo mimi nilikuwa binti mdogo tu, lakini baada ya kuimba baada ya sisi kuimba nyimbo, aliinuka mzee mmoja nyuma kabisa ya mkutano ule akiwa anatokwa na machozi, na alipopewa nafasi ya kuongea alisema alimshangaa sana Mungu kwa sababu yeye alimwamini Mungu baada ya kusikia wimbo wa kwaya yetu wa Abraham, na akashuhudia kwamba amefurahi mno kutuona tukiwa sehemu hizo za Mombasa. Na wakati huo alikuwa mzee. Unajua wimbo wa Abraham umeimba miaka ya 60, na kwa hiyo nikashangaa na kuona kwamba kumbe utumishi huu umewavuta na kuwaleta wengi kwa Yesu. Watu wengine wanafikiri watu wataokoka kwa kusikia mahubiri tu, lakini hata nyimbo zinawavuta watu na hata wanamwamini Kristo. Jambo hilo huwa silisahau kila mahali ninapokwenda.
Pale kwa TBC.
Amina watazamaji, Pasaka njema.
Shangilieni. Asante sana. Haya, mtazamaji wa TBC1, ni kipindi hewani, ni kwaya maalum ya Pasaka tukiimba na waimbaji mashuhuri Afrika Mashariki, AIC Mwanza Town Choir. Nimkaribishe mwimbaji mkongwe. Karibu sana. Naweza kaanza na wewe, karibu. Mtazamaji hivi sasa namkaribisha mwimbaji mkongwe kabisa katika kwaya hii. Ana hadithi ndefu kabisa ya uimbaji toka alipojiunga na kwaya hii. Unamtazama? Mrembo kabisa na bado anaonekana ana nguvu zake, lakini akikutajia miaka aliyojiunga na kwaya leo hii utashangaa. Hii ni Pasaka ya ushuhuda. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elizabeth Samuel Malundi.
Tuelezee, ulijiunga na kwaya ya AIC Mwanza Town Choir mwaka gani?
Mimi nimejiunga na kwaya hii tangu mwaka 1973.
Umeshangaa mtazamaji, mwaka 1973 unamuonaje?
Bado binti mdogo kabisa na anaendelea kutumikia jina la Yesu. Hongera sana, mpigieni makofi. Ni Pasaka ya shuhuda. Tunamshuhudia Kristo aliyefufuka. Wanawake wamekuwa ndio wa kwanza kuleta habari, kuishuhudia dunia kwamba Kristo amefufuka katika wafu, hayumo tena kaburini. Ni kwa sababu gani wanawake wamekuwa wa kwanza kupewa habari hizi na Yesu Kristo kuwa amefufuka?
Kwa sababu akina mama ni wamama wepesi wa kukimbilia matatizo ya watu, kwa maana na si ndio maana tulikuwa wa kwanza kukimbilia kaburi la Yesu.
Mungu amekujalia kuimba toka mwaka 1973 mpaka leo hii uko hai. Shuhuda zipi unazo kuzielezea katika Pasaka zilizopita na katika kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji?
Mimi napenda kumshukuru Mungu, amenilinda tangu nikiwa mtoto mdogo. Nimeanza kuimba kwaya shuleni, baadaye nikawa naimba kwaya Sunday school. Baada ya hapo nilipokuwa mkubwa kidogo kama miaka 10 hivi, ndio nikawa nakuja kanisani, nikija kanisani nikikuta Mwanza Town Choir wanaimba mara moja kwa mwezi, sitoki nje wala siendi wapi, nitawasikiliza wakiimba ndo natoka nje. Kwa kweli mimi walinivutia sana, ndio mpaka nikaingia kwenye kwaya.
Nyimbo
Jinsi Mungu alivyoniokoa akanitangulia katika kwaya na msimamo, kwa sababu kuna kipindi nilipitia kipindi kigumu nikiwa binti mdogo. Kuna matatizo yalitokea kwenye familia, ikawa ni wazazi wakawa wamehama kanisa, wamefanya nini, lakini nilisimama imara, nikasimama mpaka leo hii bado namtumikia Mungu kwa kuimba.
Hongera sana, Mungu akubariki sana.
Amin.
Ni nyimbo gani nakumbuka wa Pasaka za zamani mlikuwa mnaziimba ambazo muimbie mtazamaji kidogo tu akapera ya wimbo wa zamani wa Pasaka?
Yesu Mwokozi walimshika, Yesu Mwokozi walimshika. Kweli watu wa Mungu tuvumilieni mateso kama Mwokozi Yesu kwa mateso aliyopata.
Makofi! Sauti tamu tamu zinavuma kutoka ndani ya kanisa la AIC Makongoro hapa katikati ya jiji la Mwanza, ndio maana wanajiita Mwanza Town Choir. Na wimbo huu uliimbwa mwaka gani nakumbuka?
Kwa kweli siwezi kumbuka kwa sababu tangu sijaanza kwaya hii ulikuwa unaimbwa.
Ulikuwa unaimbwa. Ah, safi sana. Ye mkono pale TBC. Aya, basi mimi nakushukuru sana, tutaendelea kuimba na Mungu akubariki, uzidi kuliimbia jina la Yesu mpaka ushike mkongojo.
Asante.
Aya, asante sana eh.
Asante.
Haya mtazamaji, naendelea kuongea, naongea na mwimbaji mkongwe zaidi. Mimi namuita bibi. Bibi njoo hapa. Ehe, mnamuona? Ana nguvu zake. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya, Bwana Yesu amefufuka. Haleluya.
Haleluya.
Hai, tazame kamera ya TBC1, wapungie mkono pale. Umemuona? Hebu tuelezee, ulianza kuimba lini na Mwanza Town Choir?
Mimi nilianza 72.
Mwaka 1972. Jamani, mpigeni bibi makofi. Hai, tuelezee Pasaka za zamani, mlikuwa mnashirikiaje kipindi hicho?
Siku za nani za Pasaka tulikuwa tunakesha, tunaimba, lakini siku hizi hatukeshi. Tulikuwa tunafurahi tu tunaimba. Tena tulikuwa tunaalikwa mahali, tunakwenda kila mahali. Kwa kweli mimi nimeingia nikiwa bado kijana kidogo, lakini sasa nimekwisha zeeka.
Hujazeeka sana bado, unaonekana una nguvu zako kabisa, mpaka unaimba, unacheza hivi.
Kwa kweli kwa Mungu hakuna mzee.
Sawa kabisa. Ni safari gani ambayo inaikumbuka ulienda mpaka labda sehemu kwenda kuhubiri neno la uzima na ukafika kule na ukahubiri kwa njia ya kuimba na kuona watu wengi wanafurahia?
Tulikwenda Nairobi, watu kwa kweli Tukiimba watu huwa wanaokoka wengi. Halafu tukaenda tena Burundi. Kwa kweli tulikuta nani Burundi tukawa tunashangaa. Lakini tuliimba watu waliokoka. Ndio nikafurahi nikasema hivi, jamani, kumbe kwenye kwaya kuna faida yake. Kwa sababu mahubiri ya Injili mkiwa mnaimba watu wanapenda sana nyimbo.
Watu wanataka kusikia sauti yako. Ni wimbo gani ambao unapenda kuwaimbie, uwape zawadi watazamaji wa TBC1 siku leo ya Pasaka, waseme kumbe kwa Mungu kweli hakuna mzee? Wimbo wote wa Pasaka.
Wa Pasaka.
Mtamsaidia ili kuimba wimbo wote. Mkumbusheni wimbo wote.
Niukumbukapo msalaba wake Yesu, naona huzuni ya Yesu pale msalabani nipate okolewa. Damu yake Bwana ilimwagika, mimi mwenye dhambi nipone. Damu yake Bwana ilimwagika, mimi mwenye dhambi nipone. Mateso yake Bwana ni ushindi wangu, ni furaha Bwana. Mateso yake Bwana ni ushindi wangu, ni furaha Bwana.
Shangilieni! Hakika ni furaha, Bwana Yesu Kristo amefufuka kweli kweli. Jiwe lililowekwa kukandamiza kaburi la Yesu wakidhani jiwe hilo litamshinda Yesu, leo limepeperushwa mithili ya karatasi na likatupwa huko, na kaburi likawa wazi, na mwana wa Mungu akafufuka katika utukufu mkubwa. Amina. Asante sana na kutakia maisha marefu, uendelee kulisifu jina la Yesu hadi mwisho wa maisha yako.
Amina.
Asante. Mtazamaji wa TBC1, nilikuwa naongea na baadhi ya waimbaji wa kongwe kabisa. Natumaini kwamba umeweza kubarikiwa na salamu zao na vile vile sauti zao umeweza kuzisikia moja kwa moja katika shangwara hii ya Pasaka. Nikiunguruma kutoka kwa jiji la Mwanza, kanisa ni la African Inland Church. Popote pale mnapotazama, basi mmepewa namba za simu, mnaweza kuwapigia moja kwa moja waimbaji hawa wa zamani. Hivi sasa nawakaribisha na wimbo wao mwingine katika kusherehekea tukio kubwa la kufufuka kwa Mwokozi wa dunia Yesu Kristo, mwanaye pekee wa Mungu.
Siku ya kwanza ya
Hakika hayumo kaburini, amefufuka kweli kweli, mwana wa Mungu aliye hai. Shangilieni waimbaji! Haya haya, moto wa Pasaka, Yesu Kristo. Jiwe lililokataliwa na waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hapa mimi najiita Mkristo. Yesu leo asingefufuka, sijui ningejifichia wapi, lakini ameshinda mauti, amenishindia mimi kifo. Nitakufa mwili makerubi, lakini roho yangu itaishi na itaishi peponi alipo yeye mwana wa Mungu. Waimbaji tushangilie! Kwaya maalum ya Pasaka ikikujia kutoka kanisa la African Inland Church kutoka mtaa wa Makongoro katikati ya jiji la Mwanza, waimbaji wakiwa ni Mwanza Town Choir, kwaya zamani yenye melody tamu kabisa. Mtazamaji, naongea na mwimbaji chiriku wa kwaya hii ya AIC Mwanza Town Choir. Unaitwa nani?
Naitwa Petronila John Shinyanga.
Petronila John Shinyanga, ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Mwaka 1984.
Hongera sana. Mpigeni makofi. Toka 84, ni kitu gani hasa unatoa ushuhuda kwa Kristo kwamba amekutendea hiki na leo unamshukuru kwamba amefufuka?
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kanitendea nikiwa ndani ya kwaya hii.
Kitu gani? Umefanikiwa vipi katika maisha yako?
Nimefanikiwa kwa uimbaji.
Umepika chochote kuhusiana na sherehe za Pasaka jamani?
Nimepika.
Kitu gani?
Hanjumati mengi.
Samaki wakiwemo.
Samaki wakiwemo.
Haya, mimi nakutakia Pasaka njema.
Amina.
Haya mtazamaji, naendelea kuongea na baadhi ya waimbaji wa kwaya hii ya AIC Mwanza Town Choir. Unaitwa nani?
Naitwa Agnes Mahalu.
Agnes Mahalu, ukoo Mahalu wewe?
Ndio.
Hongera kwa kuimba vizuri. Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nimejiunga na kwaya hii mwaka 1971.
Pigieni makofi jamani. Tajitahidi kutafutia zawadi. Zawadi ya Pasaka, lakini nitakupa zawadi hapa hapa. Toka mwaka 71, mwaka 1971 ukiwa kigoli mdogo kabisa zama hizo, nini hasa kilikusukuma ukajiunga na kwaya hiyo?
Kilichonisukuma kujiunga na kwaya hii, wakati nawaona wakiimba kanisani, moyo wangu ulikuwa unafurahi sana, nikavutiwa sana, nikajisikia na mimi nikiwa mkubwa. Wakati walikuwa waruhusu kuimba watoto wadogo, kwa hiyo niliambiwa bado miaka kama 4 hivi ndio niruhusiwe kuimba. Kwa hiyo baada ya kufikia huo umri niliomba kuimba na waliniruhusu. Kwa hiyo niliendelea hapa kuitumikia hii kazi ya Bwana kwa uimbaji.
Hongera sana. Toka mwaka 1971, maisha yako unayaonaje hasa yamebadilika vipi? Unamshuhudia Kristo mfufuka hii leo kwamba amekusaidia kwa lipi? Mpaka leo tuko karne 21, ni kitambo.
Kweli amenisaidia, Kristo amenisaidia kuendelea kusimama katika neno la Mungu na ninazidi kulipenda na kila siku ninaendelea kulipenda.
Hivi mtazamaji anayekutazama hivi sasa amshuhudie Kristo kwamba wewe ni kijana, unaonekana kama kijana wa miaka 20, lakini japo ulijiunga na kwaya mwaka 1971. Mtazamaji, mtazame mwanadada huyu toka mwaka 1971, mimi nashuhudia ukuu wa Mungu, bado ni binti wa miaka 20. Kama unapinga njoo hapa hapa umwangalie vizuri. Huo ni ushuhuda tosha kwamba Yesu unapoimba bado Mungu anakuumba upya. Hata hekalo la mwili huu linatengenezwa upya ili iwe ushuhuda kwa wewe unayenitazama. Labda swali langu ni kwamba mtazamaji angetamani umwimbie kawimbo kadogo tu, kawimbo ka Pasaka kale ka zamani hivi, kati miaka 71, 72 mpaka 79 hivi.
Ninapoukumbuka msalaba wa Bwana Yesu aliposulubiwa na kafa niokolewe. Ninalishinda kifo wakati alifufuka, sasa yu hai
Sauti tamu tamu kupita sega la asali inatoka ndani ya kanisa la AIC Mwanza ama mtaa wa Makongoro hapa jijini Mwanza. Nyumbani umepika chochote labda Pasaka kama hii?
Ndiyo.
Vitu gani huwa mnapika katika sherehe za Pasaka?
Tunapika pilau, kuku na Samaki na
samaki. Na ziwa Victoria liko karibu hapa.
Ndiyo.
Oh, vizuri sana. Basi wapungie mkono katika Pasaka njema.
Nawatakia Pasaka njema.
Haya, asante sana na kutakia Pasaka ya furaha. Haya mtazamaji, ni salamu zikimiminika za sikukuu ya Pasaka. Niongee na vile vile katika kwaya hawakosi chipukizi wanaojiunga na kwaya. Ninaye dada hapa naye atajitambulisha. Anaonekana yeye bado mbichi kabisa. Unaitwa nani?
Evelyn Hoka Emmanuel.
Kabla hujaanza chochote, imba peke yako wimbo wote wa Pasaka, peke yako bila kusaidiwa na watu.
Twamshuhudia Yesu akipelekwa Goligota, akibeba msalaba mabegani, alipigwa mijeredi na kuchomwa na mkuki, ndipo alipomzika kaburini. Tufurahi Mwokozi leo yu hai, ameyashinda mauti, amefufuka. Tufurahi Mwokozi leo yu hai, ameyashinda mauti, amefufuka. Shangilia, shangilia, tumeupata wokovu. Furaha, furaha.
Hakika sauti. Hakika mtazamaji, hii ndio Mwanza Town Choir, waimbaji wana sauti tamu. Ni kama malaika huko mbinguni akina makerubi na maserafi wanaomsifu Mungu, basi hao ni maserafi wa duniani. Haya, ulijiunga na kwaya hii lini?
2014.
Hongera sana. Na toka umejiunga na kwaya hii, unaona vipi maisha yako yamebadilika vipi kuwa na waimbaji hawa wakongwe kabisa?
Naona wema wa Bwana unazidi kunizunguka na baraka zake zinazidi kunifunika.
Ni kipi hasa kilikugusa mpaka ukaamua kujiunga na kwaya hii ya ambao wajiita wazee badala ya kwenda kwaya za vijana?
Tunaambiwa mahali popote unatumika na mahali popote unahudumu. Nilifurahi na kubarikiwa kuungana na mama zangu pamoja.
Na baba zako pia.
Ndio.
Okay, hongera sana. Amina. Mshangilieni jamani. Haya mtazamaji, kipindi hewani ni kwaya maalum ya Pasaka, na hapa nilikuwa naongea na baadhi ya waimbaji. Umewasikia, umewaona sauti zao, wametuma salamu zao. Basi tunaendelea kukuletea, kukuinjilisha habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye amefufuka hii leo na tunamshangilia kwa furaha kubwa. Hivi sasa nawapisha waimbaji hao tena na wimbo ufuatao.
Yesu Getsemani alikamatwa Bwana. Na kundi la Wayahudi wengi bila ya makosa. Alipigwa Bwana, aliteswa sana. Kapigwa kwa mijeledi Yesu kachubuliwa. Oh, Yesu Getsemani alikamatwa Bwana. Na kundi la Wayahudi wengi bila ya makosa. Alipigwa Bwana, aliteswa sana. Kapigwa kwa mijeledi Yesu kachubuliwa. Alikufa, alikufa, juu msalabani,
Walimtesa Yesu bila ya huruma, lakini leo ni siku ya tatu, amefufuka mwenyewe, hayumo tena kaburini. Wayahudi wameaibika kuwa Yesu amefufuka, hata wakatoa pesa kwa walinzi wakihonga. Rushwa haikuanza leo, rushwa ilianza toka zama za kuteswa Yesu. Baada ya Yesu kufufuka nini kilitokea? Wayahudi walienda kuwahonga walinzi watangaze habari ya kuwa hajafufuka, lakini sisi leo hii tunatangaza Yesu amefufuka, shangilia! Haya, hiki ni kipindi maalum cha kwaya maalum ya Pasaka, waimbaji wakijulikana kwa jina la kwaya ya AIC Mwanza Town Choir, moja ya kwaya ya zamani kabisa toka mwaka wa 1959 ilipoanzishwa hadi hii leo karne ya 21, wanaimba katika melody tamu kabisa na hawajabadilika, ni wale wale AIC Mwanza Town Choir kutoka jiji la Mwanza, Rock City, wakileta habari njema kabisa ya kufufuka kwa Mwokozi wa dunia. Na hivi sasa namkaribisha mwenyekiti wa kwaya hii aje kutoa neno, baadaye tumalize kipindi hiki cha kwaya maalum ya Pasaka. Mwenyekiti kapendeza na sare yao nzuri kabisa ya Pasaka. Mwenyekiti, hivi sasa kipindi chetu ndio kinaelekea ukingoni, na kwaya yako ikiwa imeinjilisha kwa mamilioni ya wana Afrika Mashariki na duniani kote, wameweza kushuhudia utukufu huu wa kufufuka kwa Mwokozi wa dunia. Una lipi la kuongezea ambapo tunamaliza kipindi hiki?
Kwanza ninamshukuru Mungu aliyetuwezesha kuimba na kuwafikishieni ujumbe tulioudhamiria toka mwanzo wa kipindi hiki. Tunapofikia tamati ya kipindi hiki, tunaomba wewe ambaye hujamfahamu Yesu Kristo, wewe ambaye hujaguswa maisha yako, fungua moyo wako kwa kupitia nyimbo hizi, neno la Mungu likuguse uweze kubadilika. Kuna amani, kuna furaha, ni raha iliyoje ukiishi ndani ya Yesu. Nasi tunasema kwa pamoja, AIC Mwanza Town Choir, tuje tumwimbie Bwana. Njooni tumwimbie. Njooni tumwimbie. Nyimbo za ushindi.
Shangilieni mwenyekiti. Mimi mwenyekiti nakushukuru sana, na kwa niaba ya shirika la utangazaji Tanzania TBC tunawatakia Pasaka njema na mzidi kuimba katika melodi tamu hii hadi siku Yesu atakaposhuka kwa mara ya mwisho kuja kuihukumu dunia hii.
Asante sana. Nanyi mbarikiwe kwa kuja Mwanza, kwa kuja kuwa pamoja nasi kuifanya kazi hii ya Bwana. Sifa na utukufu umrudie yeye aliyetuwezesha kulikamilisha hili. Asante sana.
Amina. Haya mtazamaji, huyo ndio mwenyekiti wa kwaya hii ya Mwanza Town Choir. Amekuwa katika kazi kubwa kabisa ya maandalizi ya kuiandaa kwaya maalum ya Pasaka, na kwa namna ya pekee Mungu ametuwezesha kufika katika jiji hili la Mwanza tukiwa tumeruka bahari, milima na mabonde, tukiwa hai, tukipumua, ni kwa neema za Mungu. Na wewe umeweza kushuhudia utukufu wa Yesu Kristo mfufuka kupitia waimbaji hawa wa kale kabisa wa Mwanza Town Choir. Mtazamaji, shangilieni! Hakika leo ni sikukuu ya Pasaka. Tunamtangaza Yesu Kristo mwana wa Mungu amefufuka kweli kweli. Haleluya. Ninaye hapa mwimbaji mkongwe kabisa, alikuwa anaimba, alikuwa anaongoza solo ile wimbo mzuri kabisa. Hebu imba peke yako kidogo wakujua tena kama ni wewe kweli kweli ama walikuwa wamepotea, macho yalikuwa yaoni.
Yesu Gethsemani alikamatwa Bwana. Alipigwa Bwana, aliteswa sana.
Alikufa, alikufa. Oh Bwana, kwa huzuni, kwa huzuni. Oh Bwana.
Safi sana, sauti tamu ya mwanadada. Umeona ule wimbo alikuwa anauongoza solo pale mbele, ndio mwenyewe kabisa, sauti yake tamu kwa kweli. Nikaona niweze kuongea na. Unaitwa nani?
Jina langu ni Genoveva Mikomangwa.
Mikomangwa. Mwenyeji wapi?
Mwenyeji wa hapa hapa Mwanza.
Msukuma. Msukuma, mna sauti, mmebarikiwa na Mungu, sauti nzuri.
Kwa neema ya Mungu.
Kweli kabisa. Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Mimi nilianza kuwa mpambe wa kwaya hii tangu mwaka 1995. Lakini neema ya Mungu kaniangukia mwaka 2003 ndipo nilipojiunga rasmi na kwaya hii.
Hongera sana na matunda tunayaona, tunayashuhudia na wana AIC Mwanza Town Choir wanakukubali naona.
Amina.
Tukio umejiunga na kwaya hii katika Pasaka zipi? Unahisi ni Pasaka gani ya mwaka fulani unakumbuka tukio lolote uliongoza wimbo fulani mzuri kabisa, unakumbuka yote katika Pasaka zilizopita?
Pasaka zilizopita kama miaka 4 iliyopita, kuna Pasaka moja ambayo sitaisahau, tulialikwa nchini Kenya, sehemu za Machakos. Bwana alionekana kwa kweli, watu wengi waliguswa, walimwamini Bwana Yesu, na hata sisi waimbaji tulishangaa kwa matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika. Wazee kwa vijana, watu walikuja kwa Bwana Yesu. Lakini kuna watu wengi ambao umri wao umepita, ni umri mrefu. Wengine walikuja akishangilia na kushangaa kwamba Mwanza Town Choir tumekuwa tukisikia tu redioni, leo tumepata nafasi ya kuiona live. Kwa hiyo tulikuwa na wakati mzuri sana tukiwa Machakos.
Wapungie wana Kenya na Machakos wanakutazama pale, wapungie mkono ambao jamani ndio sisi.
Haleluya, haleluya. Sisi ndio Mwanza Town Choir, wana Kenya popote pale mnapotutazama, tunawapenda sana.
Umepika nini leo sikukuu ya Pasaka?
Kuna maanjumati mengi, pilau na mapochopocho mbalimbali.
Oh, hongera sana. Basi tukimaliza hapa nitakuja kula huko.
Asante, karibu sana.
Haya, sasa mimi nikutakia maisha mema, uendelee kumsifu Mungu katika kwaya yako hii ya pekee hapa Afrika.
Amina, na wewe pia. Asanteni sana kwa kututembelea.
Asante sana.
Nakutumaini Yesu mwana wa Mungu, utawale rohoni mwangu. Damu yako maji yako yabubujika, roho yangu yafarijika. Nakutumaini Yesu mwana wa Mungu, utawale rohoni mwangu. Damu yako maji yako yabubujika, roho yangu yafarijika. Ona Bwana Yesu aliteswa ajili ya dhambi, tena alikufa kafufuka ajili yangu nawe. Ona Bwana Yesu aliteswa ajili ya dhambi, tena alikufa kafufuka ajili yangu nawe. Jua lilipojificha na tetemeko, pia giza lilitokea. Kweli alituonyesha tupendavyo, atupatanishe na Mungu. Jua lilipojificha na tetemeko, pia giza lilitokea. Kweli alituonyesha tupendavyo, atupatanishe na Mungu. Ona Bwana Yesu aliteswa ajili ya dhambi, tena
Hakika hakika, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, tushangilieni wote. Yesu mwana wa Mungu amefufuka, hayumo tena kaburini. Leo ni siku ya tatu, amejitoa mwenyewe kutoka katika kaburi. Wayahudi baada ya kufa Yesu walifunika lile jiwe zito kabisa, wakidhani Yesu hatafufuka. Lakini leo waimbaji wa kwaya maalumu ya Pasaka AIC Mwanza Town Choir wamekuletea sifa na utukufu wa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, na yeye aliyemfufua mwanaye wa pekee Yesu Kristo awe Mwokozi wa dunia hii. Na kwa namna ya pekee katika Pasaka ya mwaka huu nimeweza kutembelea jiji la Mwanza na nikakutana na waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya AIC Mwanza Town Choir. Ndio tumeweza kuimba nao katika Pasaka ya mwaka huu tukimshangilia Yesu Kristo mwana wa Mungu kwamba amefufuka kweli kweli, yuko hai. Haya basi, maneno mengi hapana, muda umeisha. Natumaini kwamba umefurahia kwaya hii ya Pasaka. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki cha kwaya maalum ya Pasaka, Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha Hamisi Mwege. Kwa pamoja tunakuaga kutoka jiji la Mwanza tukiwa tumeimba na waimbaji mashuhuri hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki wakijulikana kwa jina la AIC Mwanza Town Choir. Kwaya ilianzishwa mwaka 1959 na melody tamu tokea ilipoanzishwa bado wanaidumisha. Nikisema kwaherini na nawatakia Pasaka njema.